Haleluya.
What? Unaweza chukua kama lisali 3 ndio upokee shilingi 50.
Eti lisali ngapi?
Lisali 3.
Niko na mchele karibu gunia 2 za 50 kg. Niko na unga za chapati, niko na big daddy, niko na small daddy.
Wacha.
Niko na biscuits. Yani sijui niseme nini.
Haleluya.
Nikasimamisha umbwa ikatoka mbio.
Ukasimamisha alafu mbwa ikatoroka.
Na nikasikia tu kitu.
Sikia tu nje.
Ruti yako tukuja.
Kutoka Kakamega na Bakholo.
Kakamega
na Bakholo.
Dadangu semeni hai. Watutumiako chai.
Mimi mwenyewe nilizaliwa na baba kama sikwata.
Atafuta bwana, hawataki sisi watu wazima, wanataka kurepu watoto wetu wakiari. Amunioni hata fika.
Hey, eti hatuku.
Amunioni hata fika.
Usie and Sifuna.
Guys, my name is KunguriComedy na niko poa. Nyinyi mko aje? So today nimewaletea a different video but very very entertaining. Hii ni after Waluhya wamecause trends huko online, especially on TikTok. Nimecompile those videos na sio kucompile tu, nimeziweka into a story. It is very entertaining. You won't regret spending your time here watching this video. Without wasting time, let's go into it. Mama, mwalimu amegraduate leo. Ebu sema kitu kumhusu.
Kwa upande wa mwalimu, she is my dear brother.
She is your dear brother. Okay.
Na mwalimu, he is a very working man.
What?
He is a very working man. Kwa watoto wake mmepata a father who is 100 meters percent.
100 meters percent. Anyway, Chifu Wechuli, kijana alipofika nyumbani
akaulizia mama, unapika mboga gani?
Mama akamjibu.
Mama akasema, leo nimeunda misheveve. Kijana akasema, sikutaka hisi.
Haibambi.
Nilitaka sarati.
Oh, hapo ndo alianza kumchapa mamake makofi. Hapo ndo mzee aliona mkewe atamalizwa, ndo akaingilia. Naye alishambuliwa aje?
Alianza kwa kutafuna mzee vidole. Anatafuna mzee vidole ni kama anatafuna omena.
Ala.
Na kumbe anafanya hesabu ya minus kwa uhai ya mzee, na mzee huyo ni mkasa.
Mama we. Hey. May mzee rip. Alafu we mzee umekata miwa juzi, maisha yanakupeleka aje?
Niko na mchele karibu gunia 2 za 50 kg. Niko na unga za chapati, niko na big daddy, niko na small daddy.
Wacha.
Niko na biscuits. Yani sijui niseme nini.
Haleluya.
Wanakula zaidi.
Sema kitu huna.
Every shopping, kila kitu iko hapa.
Na usisahau kubai nguo.
Maybe nguo nzuri nzuri yenye tutavaa tuonekane tuko smart kidogo.
Yes, hizo ndo nasema. Alafu umekuwa na pesa mingi mpaka naona kijana wako ashaoa. Tuambie bro, unacheka nini?
Tangu huyu mwanamke akuja hapa, fikira zote mwe, usingizi kama kawaida.
Unakula poa?
Nakula vizuri. Nalala kwa wakati.
Yes.
Chochote nakacho napewa. Sasa yeah?
Unasema huna stress?
Sina stress.
Na mama, mke wa huyu kijana wako akiamka, ratiba yake huwa ikoje?
Asubuhi analima hapa.
Anaamuka asubuhi, analima hapa, ehe.
Anateha lanji.
Ati?
Anateha lanji.
Oh, anateha. Yaani kupika. Alafu Alafu baada ya kula
unakula.
tumbo ikawa mbaya.
Hiyo ni saa ngapi?
Kitu saa 1 asubuhi.
Tumbo iliuma wewe peke yako ama?
Pia watoto wangu.
Majina yao tafadhali.
Poasi.
Poasi.
Deno.
Deno.
Neli.
Neli.
Alafu na Wasike.
Oh, na Wasike.
Tuko tunaukua ugonjwa tu huo huo tu.
Kwani si kuumwa tumbo tena?
Kuendesha na kutapika.
Na wewe tu mke mpya, mbona wapikie watu chakula cha kuwafanya waendeshe?
Tangu nikuja hapa hivi na mtohoro, nimeteseka kwa sababu ya maji.
Ehe. How?
Naamuka saa ngapi?
Mimi sijui.
Saa 9 na wamama,
Alafu just going for water.
hata mpaka mabwana umeanza kuchoka na sisi.
Aje sasa?
Hatusai kwa sababu ya maji.
Si inasemekana umeolewa tu juzi, already unataka kuzaa.
Mpaka hata watoto wetu ndio tulizaa wa kwanza, hata wanaooki wananuka mkojo kabisa.
Juu hakuna maji. Oh, kwa hivyo umeolewa na mtoto mmoja.
Sisi tunataka tunaomba MCA.
Come again.
Tunataka tunaomba MCA.
Tunataka na tunaomba kwa sentensi moja.
Hii ni maajabu.
Hata kiongozi yoyote ule mwenye atachipuka na atutengenezee hii maji.
Consider this over.
Na we mzee, by the way, nilikuona ukienda kumwaga chakula ilibaki kwa fence ndiye atisiumishe watu wengine tumbo.
Umbwa ya jirani ilitoka kwa boma yao ikakuja kunifamia.
After imekuona ukimwaga chakula na ukasimama tu.
Yes. Mimi nilisikia tu meno ikaingia tu putu.
So ulifanya?
Nikasimamisha umbwa ikatoka mbio.
Ukasimamisha alafu mbwa ikatoroka. Anyway, let me not overthink, endelea.
Kutoka mbio inalia ikienda kwao, mahali wenyewe wanaona.
What are you saying?
Mguu ndio hiyo imeanza kufura.
Sinasikia ulienda hadi huko, kwani ulienda aje?
Sasa natiendekera kuinua mguu juu kama kiwete.
Unamaanisha nini?
Hey, mama yangu.
Yaani umbwa imekuumiza na isitoshe unaenda kuanza kupiga jirani.
Nikasikilizanga tu vile akana mkonga akamkonga msaki fanyanga tu ah, ah, ah.
Yaani anapiga bwanako na umenyamaza tu.
Alafu nikasema hapana, wacha nipike nduru. Nikapika nduru, nikaita jirani, jirani, amka mkuje munisaidie, kweli wako wanaua mzee huyo, mzee amekufa.
Jirani wa kwanza ulisikia nini ndo ukuje?
Nasikia tu ameniua, ameniua. Na nikasikia tu kitu.
Hata hii story siipati poa. Yaani huyu mzee wa kuumwa na umbwa alifika huko alafu
Alafu akaanza kumuongelesha maneno.
Ehe.
Punde si punde wakampiga panga kwa udosi.
Panga kwa udosi. Ehe.
Usali sirai na kuanguka chini.
Na polisi walifika masaa ngapi hivi?
Tulikuwa tunasikia tu diakas, diakas.
Yesu!
What did you say?
Diakas, diakas.
Mbona hamkutoka nje?
Si tuwezi toka nje.
Oh, sawa.
Saa kidogo ndio kijana mwingine akakuja kutuambia, nyinyi mumekaa kwa nyumba, kodi huku amekufa.
Ndo mkatoka nje sasa.
Tulienda tukapata yeye ni maiti pamoja na shemeji yangu mwingine anaitwa Lisia Kali, hananga maneno.
Hananga maneno na nasikia anapenda pombe sana na hadi alitoroka mke wake.
Huyu bwana yangu mimi nilimpata kama alianza tu kitambo kunywa pombe.
Na chenye najua yeye ni mlevi. Ni mlevi na anapenda pombe.
Na wewe pia hunywa pombe?
Miaka yenye mimi nimekunywa pombe, kusema tu kweli, nilianza nikiwa na miaka 25.
Yeye alianza lini?
Sijui sasa alianza mwaka gani, lakini sasa hiyo sasa ndiyo imekuwa kama maji yake ya kunawa kwa uso asubuhi. Tena hiyo ndiyo chai yake. Sasa hata asipokunywa hatuwezi kuelewana kwa nyumba.
Na mko na watoto wangapi pamoja?
Ameniwachia karibu watoto 7 hapa.
Eti karibu, kwani hauko sure?
Yes, I am.
Alafu nimesikia wakati huo huo hayo yakiendelea kuna ajali ilitokea.
Nimekuwa hapo masaa 5 inaingia saa 6.
Oh, kumbe kuna mshuhudi yuko hapa. Ehe, and then
Tulikuwa kwa manyumba tumelala tu tumetulia hata na mapipi zetu.
Ah, there you go again. Anyway, endelea. Ajali ilikuwa aje?
Kasikia tu nje. Purr, pakalia pum pum.
Ruti yako tukuja.
Purr, pakalia pum pum. Kauliza mbona nje kumenuka hivyo kwa hii barabara yetu? Tukasema anyway, wacha tuende tukonfirm nini mbaya kwa barabara. Tukatoka Mwapurangeti.
Mkatoka kwa?
Tukatoka Mwapurangeti. Tukatoka Mwapurangeti tukakimbia tukafika kwa barabara.
Endelea.
Kufika kwa barabara hapo.
Ehe.
Ai.
Tukapata Eldoret Shuttle na hiyo trailer imefurukana, trailer imefuruta hiyo Eldoret Shuttle mpaka kwa mahindi huko chini. Na hiyo Eldoret Shuttle ilikuwa na watu makasoma imebeba, sijui inatoka Nairobi, ilikuwa inatoka Nairobi.
Alafu mlisaidia ama mliangalia tu?
Tukajaribu kusaidia sana, tukajaribu kusaidia sana.
Kuna waliofariki?
Wengi walifariki. Angalau watu wawili ndio walikuwa wameponea kidogo kidogo, hawakuwa wamefariki.
Kwa waliofariki RIP, na kwa majeruhi poleni sana. Alafu Pastor Maina, mama si anakaa familia, anatoka wapi?
Natoka Kakamega na Bakholo.
Kakamega
Na Bakholo.
Na Bakholo.
Eh.
Ko.
Eh.
Na Bakholo.
Pastor Maina, achia hapo, usije ukatutapikia hapa bure.
Sub county na Kiriboti.
Sa?
Sub county Kiriboti.
Wakati ulizaliwa what happened?
Wakati nilizaliwa, baba yangu akileta nyama alikuwa anachukua yake atungemo kijiti.
Akatungemo kijiti.
Atungemo kipande yake yenye atakulia.
Hey, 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 hey. Please.
Akatungemo kijiti. Hey, hatutaendelea na wewe. Ongoja, unaitwa nani?
Kwa majina ni Kuludu.
Unasemaje Kinkulundu?
Niko hapa na watoto wangu.
Waambie waseme hi.
Watoto wangu semeni hi. Hi. Watutumieko chai.
Huyo demako left ni nani aseme hi?
My university sema hi. Hi.
Na huyo wa right?
Mama Saudia sema hi. Hi.
Sincerely speaking, these kids are very beautiful. Alafu sasa sadly enough, nasikia anti yao ni squatter.
Na tumekaa katika hali ya msquatter kwa muda mrefu.
Oh, sorry.
Mimi mwenyewe nilizaliwa na baba kama squatter.
Allah. Allah.
Na nikaoleka na mume kama squatter na nimezaa watoto masquatter.
Mwanaume kama anataka mwanamke akuja kwangu, hata mimi sina bwana. Natafuta bwana. Hawataki sisi watu wazima, wanataka kurape watoto wetu wakiharibu.
Na mimi niko hapa sijaoleka, sina bwana. Vijana wa Shinyalu namwambia mwache watoto watoko. Amunioni hata fika.
Hey, eti hatuku.
Amunioni hata fika.
God have mercy upon us.
Amunioni hata fika.
Fi?
Fika.
Guys, kama kuna mtu anataka fika, adie mule dem. Anyway bro, biashara inakupeleka aje? Unauza sana ama unatembea tu?
Unapotembea unaweza chukua kama lisali 3 ndio upokee shilingi 50.
Eti lisali ngapi?
Lisali 3.
So hali sio poa.
Kwa sasa hivi kulingana na venye tuko, hali pato ingali tatanishi kidogo.
Tabia ya Waluhya.
Naomba Mr. Rice kama inawezekana atupunguzieko ili tupate pesa mashinani, sisi vijana tuweze kuomoka.
Yaani huyu kijana anajituma hivi, alafu nasikia ati kuna mtu alivunja shule kwenda kuiba thermos.
Sisi Waluhya, yani unakuja kuvunja shule unaiba thermos mbili ya chai. Thermos mbili. Unachukua vikombe za plastic. Umechukua masahani za plastic 12. Unamaliza maisha ya mtu ambaye ako na bibi, ako na watoto kwa sababu ya thermos mbili ya chai, ambayo thermos moja ni shilingi 185.
Abaluhya mwana khubaleshele mukhole shindu shimwenyanga. Kholesa shinga mwenyanga, shikhulibarerakho shosi shosi tawe. Ai!
Esie endi Sifuna.
Ati esie endi Sifuna.
Kwenye barabara hapakosi baiskeli.
Kweli.
Kwani baiskeli ni gari yake Mluhya. Kwenye baiskeli na hapakosi paper bag. Kwani paper bag ni handbag yake Mluhya.
Thank you guys for watching this video. I appreciate so much. Remember, I have video editing course. Yes. Nakufunza kuedit video yoyote yenye unaonanga nikitengeneza. Yes. In 1 month's time you should be able to edit professionally. Namba ndio hii. Reach me out.
At a cost, I will train you. Yes. And then ninauza merchandise ya t-shirts, capes, sweatpants and hoodies. Yes. Nipigie, unasema uniambie unataka gani, then itakufikia. I have another channel guys, inaitwa Kunguri Films, na post content zangu zenye ni skits. Well prepared. Click kwa hii video uende watch. Tupatane in the next video. Nawapenda sana, bye.